Tuna uhitaji mkubwa wa nyumba za walimu, watumishi waandamizi kwenye sekta ya afya, lakini vile vile na sekta nyingine kama jeshi la polisi, hata jeshi la ulinzi na watumishi tu wa kada nyingine, mahitaji ni makubwa sana. Tunachoweza kufanya, na mimi nimewaambia, tutajaribu kushauriana na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI tuone ni namna gani tunaweza pia kuwatumia Watumishi House kusudi waweze kuanza mkakati wa ujenzi wa nyumba za watumishi kwenye maeneo ya halmashauri zetu. Pale kwenye halmashauri tunaweza tukakuta kwamba ukiweza kutengeneza nyumba zinazoweza kuwatosha watumishi 100, 200, utakuwa umefanya kazi kubwa. Lakini vile vile kwenye maeneo ya huko vijijini kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna shule. Sasa hivi tuna shule za sekondari mpaka kwenye kata, tuna shule za msingi zimejengwa nyingi sana, na tumeona juhudi ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha madarasa. Tuna shule zinaitwa shikizi zimejengwa nyingi. Vyote hivyo vitahitaji watumishi ambao watakwenda kulitumikia taifa letu, lakini watahitaji kupata makazi bora. Kwa hiyo ni taasisi yetu na hatuna taasisi nyingine, tutashirikiana na nyingine, tuna National Housing lakini na wengine, lakini sisi bado hii kazi, jukumu hili tumepewa sisi, kwa hiyo tuna wajibu. Kwa hiyo naomba nitoe tu wito kwa watumishi kuzitumia nyumba zinazojengwa na taasisi yao. Hizi nyumba zinazojengwa na taasisi yao, kwa utafiti ambao umefanywa na taasisi, nyumba hizi zina bei nafuu kwa asilimia 10 mpaka 30 ukilinganisha na bei nyingine ambazo ziko kwenye soko. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama tutaendelea kupata viwanja vingi kwa bei nafuu zaidi, ama kwa kushirikiana na halmashauri zetu tukapata viwanja vya kuwekeza, ninaamini kabisa CEO mnao uwezo wa kujenga nyumba zenye bei nafuu zaidi, tukaipandisha unafuu mpaka kufika asilimia mpaka 40, naweza kufika mpaka asilimia 50 kwa kutegemea mazingira ya eneo moja na eneo jingine.
Na nikuhakikishie pia Mheshimiwa Waziri kwamba tutaendelea kuwa wabunifu, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kukidhi matarajio ya serikali pamoja na watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii ambao walilengwa na serikali katika kuwafanya wanufaike na mradi huu. Na sisi tutaendelea kutekeleza maagizo ya wizara pamoja na maelekezo mengine ya serikali ili serikali iweze kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kadri ilivyopanga.
Kazi iendelee.